Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 35, lesson 35. Na katika lesson 35 tutajifunza maana na matumizi ya haya maneno mawili, each other, ambayo ni sawasawa na one another. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti. Each other sawasawa na one another, ambapo each other au one another inamaanisha mmoja kwa mwingine au kundi moja kwa kundi lingine. Kwa hiyo kama katika sentence kuna kitendo fulani, hicho kitendo kikifanywa na kundi moja, manake lile kundi lingine pia litakifanya kukielekea hilo kundi la kwanza. Labda kama ni mtu mmoja akimfanyia mtu kitu, na yule mtu wa pili atakuwa anamfanyia kitu huyo mtu wa kwanza. Lakini tuangalie moja kwa moja kwenye sentensi maana inayopatikana. Number 1, do you know each other? Do you know each other? Namna rahisi ya hii sentence kwa Kiswahili ni mnajuana. Do you know each other? Lakini ukifuatisha neno kwa neno itakuwa ni sawa kusema mnajuana mmoja kwa mwingine au mnajuana nyinyi kwa nyinyi. Do you know each other? Lakini pia kumbuka each other ni sawa na one another. Kwa hiyo sentence hii inaweza kuwa sawa na do you know one another? Do you know one another? Mnajuana. Kwa hiyo hiyo mnajuana, mnapendana ndio inayopatikana kwa kutumia each other au one another. Mnasalimiana, utakuwa lazima ukumbuke kwamba hapo lazima utumie one another au each. Hiyo maana ambayo inapatikana kwa Kiswahili kwa mtindo huu. Na swali hili linaweza likajibika kwa namna mbili ambazo ni moja ya kukubali na nyingine ya kukataa. Mfano, do you know each other? Yes, we know each other. Ndiyo, tunajuana. Do you know each other? Mnajuana? Yes, we know each other. Ndiyo, tunajuana. Au unaweza ukasema no, we don't know each other. Hapana, hatujuani. No, we don't know each other. Twende katika mfano wa pili, example 2. Example 2 ni hii hapa. Let's help each other. Let's help each other. Namna rahisi inamaanisha tusaidiane, au wengine wanasema tusaidianeni au tusaidiane sisi kwa sisi. Let's help each other. Lakini pia unaweza kusema ngoja tusaidiane au acha tusaidiane. Let's help each other. In order to do this work well. In order to do this work well inamaanisha ili kufanya kazi hii vizuri. In order, ili, ukiongeza na to itakuwa ili ku, in order to, ili ku, do, fanya. Kwa hiyo in order to do, ili kufanya. This work well, kazi hii vema au kazi hii vizuri. Kwa pamoja hii sentence inakuwa let's help each other in order to do this work well. Tusaidiane au tusaidianeni ili kufanya kazi hii vizuri au ili kuifanya kazi hii vema. Namba 3, don't look at each other's answers. Don't look at each other's answers inamaanisha msiangaliziane majibu. Don't look at each other's answers, manake wewe usiangalie majibu ya mwenzako na mwenzako asiangalie majibu yako. Don't look at each other's answers. In the examination room. In the examination room inamaanisha ndani ya chumba cha mtihani. Examination room, chumba cha mtihani. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata don't look at each other's answers in the examination room. Msiangaliziane majibu ndani ya chumba cha mtihani. Twende kwa namba 4, number 4. Why are you always competing with each other? Why are you always competing? Peke yake inamaanisha kwa nini mara zote mnashindana. With each other itakuwa sasa ndio inaongeza maneno kwa Kiswahili ambayo ni nyinyi kwa nyinyi. Why are you always competing with each other? Kwa nini mara zote mnashindana ninyi kwa ninyi au nyinyi kwa nyinyi? Why are you always competing with each other? Kwa nini mara zote mnashindana nyinyi kwa nyinyi? Jibu la swali la nne linaweza kuwa kwa mfano, it's because everybody wants to be the first.
It's because everybody wants to be the first. Inamaanisha ni kwa sababu kila mmoja au ni kwa sababu kila mtu anataka kuwa wa kwanza. It's because everybody wants to be the first. Why are you always competing with each other? It's because everybody wants to be the first. Mfano wa tano, example 5. Example 5, John and James don't talk to each other. John and James don't talk to each other, ambayo inamaanisha John na James hawaongeleshani, au wengine wanasema hawaongeleshani wao kwa wao, au wengine wanasema hawasemeshani. John and James don't talk to each other. Mfano wa sita, example 6. We have to love each other because that's what pleases God. We have to love each other inamaanisha lazima tupendane au lazima tupendane sisi kwa sisi. Because that's what pleases God inamaanisha kwa sababu hicho ndicho humpendeza Mungu au hicho ndicho kinampendeza Mungu. Kwa pamoja, we have to love each other because that's what pleases God. Lazima tupendane sisi kwa sisi kwa sababu hicho ndicho humpendeza Mungu. Twende mfano wa saba, example 7. Example 7 iko hivi: this man and that woman were made for each other. This man and that woman inamaanisha mwanaume huyu na mwanamke yule. Were made for each other inamaanisha wanaendana sana. Kwa hiki kipande chote kinamaanisha wanaendana sana, ni kama kamsemo fulani hivi, were made for each other, wanaendana sana. Au namna nyingine sana kusema waliumbwa kila mmoja kwa ajili ya mwingine, au kila mmoja kwa ajili ya mwenzake. This man and that woman were made for each other. Mwanamume na mwanamke yule wanaendana sana, au wanaendana kikamilifu, au waliumbwa kila mmoja kwa ajili ya mwingine. Lakini msemo huu kimsingi unamaanisha wanaendana sana. Kwa mfano pia unaweza ukabadili ukapata sentence kama you and I were made for each other. You and I were made for each other inamaanisha mimi na wewe tunaendana sana. You and I were made for each other, ambapo ukitafsiri sasa neno kwa neno hapa inakuwa mimi na wewe tuliumbwa kila mmoja kwa ajili ya mwenzake. You and I were made for each other. Mfano wa kumalizia ni mfano wa 8, example 8. Stop shouting at each other furiously. Stop shouting at each other, hii pekee yake inamaanisha acheni kupaziana sauti au kuongeleshana kwa sauti kubwa. To shout ni kuongea kwa sauti kubwa, ikiwezekana sauti yako ya juu kabisa. Ila shouting at each other, acheni kuongeleshana kwa sauti ya juu. Lakini pia namna nyingine ya maana nyingine ya shouting at each other ni sawa sana kusema kufokeana, kwa sababu wakati mwingine kuna kupaza sauti kwa hali ya juu, lakini ikiwa ni kwa namna ya hasira inaweza kuwa pia ni shouting. Furiously, kwa hasira kali, kwa hasira kali, furiously. Stop shouting at each other furiously. Acheni kukaripiana au acheni kufokeana kwa hasira kali, au acheni kuongeleshana kwa sauti kubwa kwa hasira kali. Stop shouting at each other furiously. Baada ya kuona ufafanuzi wa Kiswahili wa kila kitu ambacho tumejifunza hapa, ni jukumu lako sasa kuchukua sentensi moja baada ya nyingine na kuiwekea vitu tofauti tofauti ili uweze kupata sentensi nyingi kulingana na vile ambavyo unaweza kuwa unahitaji kutumia vitu kama hivi katika Kiingereza. Na unaweza ukafanya hivyo kwa kutumia masomo mengi ambayo tayari kama umekuwa makini, masomo yale ambayo umeshayapitia mpaka sasa yanaweza kukusaidia kupata vitu vya kukusaidia kufanya mazoezi kwa kutumia each other na one another. Na basi nitasoma sentensi moja baada ya nyingine kwa Kiingereza tu ili kukusaidia kuona kama unaweza kukumbuka kila kitu ulichojifunza na kujua wapi ufanye marudio na wapi yumkini usikilize tena upya ili uelewe vizuri kile ambacho nimekisema. Number 1, do you know each other? Do you know one another? Yes, we know each other. No, we don't know each other. Number 2, let's help each other in order to do this work well. 3, don't look at each other's answers in the examination room. Number 4, why are you always competing with each other? It's because everybody wants to be the first. Number 5, John and James don't talk to each other.
Number 6, we have to love each other because that's what pleases God. Number 7, this man and that woman were made for each other. You and I were made for each other. Number 8, stop shouting at each other furiously.